Yesu. Amen. Bwana asifiwe. Ukiwa na uimbaji umetulia na katika roho, yani mbingu huwa zinashangaa ni wapi hapo. Bwana asifiwe. Ibada yoyote iliyopoa utadhani sijui maiti hata yenyewe imechukiwa, yani hata mbinguni wanashangaa hiyo ni ibada gani hiyo? Tamani wakati mwingine unapokuja ukutane na Mungu hata katika uimbaji. Sema amen. Tunda la Roho Mtakatifu ndilo somo letu leo, na kuna kitu Mungu amekusudia kunifundisha mimi binafsi, lakini naamini hata wewe. Bwana asifiwe. Ninaamini jirani yako pia yuko tayari kufundishwa na Bwana. Tunamtukuza Mungu kwamba amekuleta ibadani na Mungu yuko pamoja nasi, anatamani kutuhudumia. Amen. Kitabu cha Luka Mtakatifu tumesomewa. Au nisisahau, Mheshimiwa Stella, karibu tena baada ya likizo na kudungwa na nyoka, karibu tena. Bwana asifiwe. Hivi nyoka anadunga au anauma? Anang'ata. Bwana asifiwe. Luka Mtakatifu sura ya 17, sura ya 17 ule mstari wa 11, tunapata habari au katika kitabu hiki mwandishi akiwa Luka, ambaye inaaminika hata inawezekana si Myahudi, lakini alijifanyia utafiti na uandishi mzuri ambao wataalamu wa uandishi na wanathiolojia wanaamini aliandika na akaandika na akaandika. Bwana asifiwe. Na tunafahamu, mtakubaliana na mimi, kuna watu wanakuja huku si wa Tanzania, si wa Kenya, si wazaliwa wa Kiswahili, lakini wanakuwa na PhD za Kiswahili, si ndio? Mzaliwa wa Tandale pale anashindwa kuongea Kiswahili, lakini unakuta Mjerumani, Mchina anakukokotea Kiswahili mpaka unasema oh, kumbe mambo yako hivi. Luka aliandika, inaaminika mwaka ule wa 59 mpaka 63 AD, ndugu huyu alijaliwa kuiandika haya. Habari tuliyokutana nayo katika Luka Mtakatifu 17 ni safari ya Yesu na wanafunzi wake, jeshi lake, watu wake, thenashara, wakiwa na Yesu wanapita katikati au katikati ya mpaka wa Samaria na Galilaya. Na akiwa anapita na wanafunzi wake, huyu mheshimiwa Mwokozi wetu anaombwa msaada na watu walioitwa wakoma. Na hawa wakoma walipoomba msaada huu walikuwa granted, wakapewa. Lakini kupewa kwao waliambiwa enendeni bila hata kumkaribia Yesu, kwa sababu inasema from a distance, walikuwa na umbali, wakapaza tu sauti, Bwana mkubwa. Maana hawaruhusiwi kumkaribia mtu, maana wao ni watu wa kutengwa, wakoma ni watu ambao hawakukaribiana na jamii. Na kwa hivyo, maana ugonjwa huo, hali yao ilikuwa ni mazingira ambayo hayakubariki. Ilikuwa ni watu ambao wanaambiwa hamwezi mkatukaribia. Ilikuwa ni Watu ambao wanakaa mbali, kwa hivyo hawakutaka kumkaribia Yesu, wakasema tu, Bwana mkubwa, utuponye. Yesu akasema, enendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Bwana asifiwe. Wakiwa wanatembea wakoma 10, ghafla ule ukoma wao waliokuwa nao kwenye miguu, kwenye mikono, kwenye uso, kila mahali, wakajiona wamepona. Hebu sema walipona. Ulishawahi kuponywa kitu? Ulishawahi kuwa na ugonjwa ukaenda hospitali na baadaye ukaja kugundua umepona? Watu hawa walipopona, Bwana asifiwe. Watu hawa walipopona, mambo yaliyotokea ni kwamba kwa sababu Yesu haikuwa mara ya kwanza kuponya ugonjwa huu, baada ya kuwa wamepona, wale 9 waliendelea na mambo yao. Mmoja akarudi. Huyu aliyerudi, Biblia inamsema ni Msamaria. Lugha nyingine inatumia neno a foreigner, mgeni, mtu ambaye si Myahudi. Na huyu mgeni au Msamaria anaporudi kuja kumshukuru Mungu, hii inaonyesha ni jambo kubwa na zuri lililofanywa kwake. Bwana asifiwe. Lakini huyu ndugu wakati anarudi kuja kumshukuru Mungu au kumshukuru Yesu, alikuwa akimsifu Mungu na kujirusha kwenye miguu ya Yesu. Na huu mkao wake au posture ilikuwa ni kuabudu. Haikuwa tu shukurani shukurani, ilikuwa ni kumwabudu huyo aliyemponya. Sikiliza hii connection iliyoko hapa. Huyu Msamaria alielewa kuwa Yesu ni Mungu kwa sababu alielekeza imani yake kwake. Hatuambiwi kama huyu ndugu alielewa au hakuelewa kuwa Yesu ndiye Masia. Unasikia hili jambo? Kwa sababu Wayahudi na hata jamii nyingine walikuwa wanangoja, na mpaka leo wengine wanangoja Masia aje. Sasa hapa cha kujiuliza, akiwa anaenda kupomoka, kukaa, kuanguka miguuni pa Yesu anaabudu, swali, je, alijua huyo ni Mesia? Alijua ni yeye yule aliyetumwa? Hatuelewi. Lakini ninachojua au kilichoendelea ni kwamba kwa wale tisa, sikiliza mtu wa Mungu, kwa wale tisa kukosa kwa shukurani, kukosekana kwa shukurani kwa hawa tisa ilikuwa ni udhihirisho wa wazi wa kukataa huduma ya Yesu kwa hawa Wayahudi kama taifa. Yesu pekee ndiye aliyekuwa na uwezo wa kulitakasa taifa lote, lakini taifa halikumkubali. The nation did not respond properly to him. Huyu Yesu hawakumkubali sawasawa. Taifa lilikubali mambo ambayo Yesu alifanya kama uponyaji. Yaani kwa miujiza walikuwa macho wanasema yuko wapi, yuko wapi, lakini hawakuamini kama ndiye Masia. Walikula chakula, walikubali hiyo miujiza ya kwamba huyu analisha hata chakula, lakini hawakutaka kumpokea kama Masia. That's where the mess ilianzia. Unaweza kupokea muujiza leo, kanisa sikiliza. Unaweza ukapokea muujiza, ulikuwa na kansa, ulikuwa na blood pressure, ulikuwa na kisukari, ulikuwa na na nguvu za giza, Bwana akakuponya. Kuponywa haimaanishi umempokea aliyekuponya. Nisikilize, unaweza kupokea miujiza, baraka nyingi maishani mwako, lakini ukakataa kitu kizuri zaidi ya miujiza kinachoitwa Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Bwana asifiwe. Wayahudi walikataa, lakini wale watu wa nje wakamkubali. Hawa watu wa nje ni wale wa Samaria, Wasamaria ambao wengine walikuwa wakoma, waliokuwa na ugonjwa ambao ni disgusting. Yani unaleta kichefuchefu ukikutana naye, wewe sitaki kukaribia. Hawa watu Wayahudi na wa Samaria, kitu ambacho kilifanyika kule kumkataa ilikuwa ni aibu na shida ambayo sasa Yesu anazungumza na jambo la Msamaria. Swali la kujiuliza, Samaria ni kitu gani? Samaria ulikuwa mji katikati ya Israeli, wenyeji wake walikuwa Waisraeli. Katika Agano la Kale, Samaria ulikuwa mkoa katikati ya Palestina na wenyeji wake hawakuwa Waisraeli. Omri ambaye alikuwa mfalme, kama mfalme aliufanya mji huu mkuu wa kisasa, kuwa wa kisiasa kama ambavyo iko Dodoma. Lakini Ahabu mtoto alipotawala alifanya huu mji sio tu wa kisiasa, akageuza kuwa makao makuu ya kidini. Na alipogeuza kuwa makao makuu ya kidini, kimwana wake, bebi wake, hani wake aitwaye Yezebeli, alipokuwa amepewa moyo na mfalme mme wake, akatawala mpaka mambo ya kiroho. Yezebeli akaleta miungu yake, ikaletwa na Yezebeli. Alipohakikisha mambo haya yamewekwa sawasawa, watu mioyo yao iligeuzwa, hawakuabudu tena Yahwe. Kilichotendeka, waliabudu kitu kinachoitwa Baali. Samaria. Ahabu alijenga hekalu maalum kwa ibada ya Mabaali lenye vifaa vyake vyote huko Samaria. Ukisoma Wafalme wa Kwanza sura ya 16 ule mstari wa 30 hadi 33, utaona mambo haya. Ingawa hekalu lile lilibomolewa wakati wa mapinduzi ya Yehu aliyekuwa mfalme, yule komando Bwana Mashoto aliyeingia akapiga yule mfalme akauawa, mapinduzi yalifanyika. Ibada ya sanamu ya Israeli nyakati zile ndiyo iliyokuwa sababu iliyomfanya Mungu aruhusu ufalme ule uangamizwe mwishoni. Mwaka wa 722 kabla ya Kristo, Waashuri waliteka Samaria, wakawaua wenyeji wengi, sio wote, wengi. Bwana asifiwe. Na waliobaki waliwapeleka katika kifungo cha nchi ya mbali. Ukisoma Wafalme wa Pili sura ya 17 mstari wa kwanza hadi wa 18 utaona walikopelekwa. Watu hawa walijaribu kuepuka hukumu ya Mungu wa Israeli. Kumbuka, Mungu wa Israeli alijulikana ni Mungu ahukumuye, ashukaye kwa moto. Hebu sikia. Lakini hawa watu waliobaki walijaribu kuepukana na hukumu ya Mungu wakiunganisha ibada ya Yehova na desturi zao. Na mpaka haya leo yanakumba makanisa. Yani mtu anakuja kanisani anaweka mguu wake, lakini anataka na desturi zake zote tuzimeze na zenyewe.
Nini kilichotokea? Kilichotokea ni kwamba waliona mambo yakiendelea. Sasa sio dini tu, sio dini na desturi, lakini pia walioana na Waisraeli wachache walioachwa chini ya Waashuri, na matokeo yake ni kabila jipya la watu walioitwa Wasamaria. Wafalme wa Pili sura ya 17 ule mstari wa 25 hadi 33. Hebu sikia mtu wa Mungu. Kwa kuwa hawa Wasamaria walikuwa wa mchanganyiko wa damu na dini, mgogoro mkubwa ulitokea baina yao na Waisraeli au Wayahudi wa kweli. Yohana sura ya 4 na ule mstari wa 9 utaona reference ya jambo hili. Hapa katikati ya Wababeli wakateka ufalme wa kusini, yani Yuda, wakawapeleka kifungoni Babeli. Mwaka wa 539 Washami wakawashinda Wababeli, wakawaruhusu wafungwa waliofungwa Babeli warudi Yerusalemu kujenga hekalu na mji mpya. Wakati huo, kwa matokeo ya siasa ya uhamisho wa Waashuri, walikuja wamebeba mambo hayo ya siasa ya kigeni. Wasamaria walikuwa wameimarika katika nchi yao walioachwa, hawa masalia. Bwana asifiwe. Walipotaka kuwasaidia Wayahudi, yani walipotaka kuungana na Wayahudi katika mambo ya uongozi, mambo ya kisiasa, mambo ya kidini, viongozi wa Kiyahudi walikataa, wakiogopa kwamba wangeweza kuingiza mambo ya kinyume katika dini ya Kiyahudi. Ezra sura ya 4 ule mstari wa kwanza hadi wa 3. Sikiliza mambo yaliyotokea. Wasamaria wametaka kuweka mkono wa shirika, Wayahudi wanakataa. Wasamaria, kilichotokea, waliwakasirikia, wakawapinga Wayahudi muda wote kwa mambo yao, miradi yao, sura zao na miondoko yao yote, walipinga na kuwakasirikia. Sielewi kama ulishawahi kukasirikiwa na mtu. Ashukuriwe Mungu hujawahi kukasirikiwa. Bwana asifiwe. Ulishawahi kukasirikiwa na mtu? Ulishawahi kuchukiwa na mtu? Ni jirani yako tu, ila wewe hapana. Haleluya. Wasamaria wakajenga uadui mkubwa mzito ulio na msingi unaoeleweka. Ugomvi huu uliendelea mpaka wakati wa Yesu, na unaweza ukaunganisha. Yesu anatoa mfano wa Msamaria, lakini pia wakati Yesu amefufuka kuna mambo aliyafanya, nitakwambia hapo mbeleni. Moja ya ugomvi mwingine uliokuwepo, Wasamaria waliamua kuonyesha upinzani wao kwa Wayahudi na Yerusalemu, wakijenga mlima wa Gerizimu uliokuwa karibu na mji wa Shekemu uwe mahali rasmi pa ibada ya kitaifa. Unaona ugomvi huo, mazingira hayo yanayotengenezwa. Baadaye walijenga hekalu huko. Mambo hayo yalizidisha mafarakano baina ya Wayahudi na Wasamaria. Lakini pia walitumia vitabu vitano vya Musa ili watetee imani na desturi zao, na hivyo walidharau vitabu vingine vya Agano la Kale wakisema kwamba havina mamlaka kwao. Imani yao hasa ilikuwa kwamba kulikuwa na Mungu mmoja tu. Musa alikuwa nabii wake wa pekee au nabii wao wa pekee. Sheria ya Musa ilikuwa mafundisho ya pekee yenye mamlaka na hekalu.
lililokuwa juu ya mlima Gerizimu lilikuwa mahali pa pekee, na ibada iliyofanywa ilikuwa ibada ya maana na ya kipekee. Ukifuatilia mambo yaliyoendelea kwenye ile ibada ni uchafu mtupu. Kumbukumbu la Torati 27 ule mstari wa 12 utaona. Lakini pia Yohana 4:9 na ule mstari wa 20 pia. Ndugu zangu, niseme hivi, ilipofika kwenye eneo la Agano Jipya, sasa tunapozungumzia juu ya Samaria, wakati wa Agano Jipya nchi yote ya Palestina iligawanyika katika maeneo makubwa matatu, yani Uyahudi sehemu ya kusini, Samaria nchi ya katikati ya Galilaya sehemu ya kaskazini. Chini ya utawala wa Warumi, Uyahudi na Samaria mara nyingi zilizungushiwa ngome, na katika mambo ya utawala walihakikisha ya kwamba kuna namna ambavyo wamemilikiwa wakiendelea. Lakini nachotaka kusema hapa, makao makuu ya utawala wa sehemu zile yalikuwa Kaisaria. Kwa wale mahujaji wenzangu, mnakumbuka a biblical site ya mwisho tuliyotembelea ndiyo huku ambako nazungumza, ambako Herode Mkuu alijenga akatawala mahali pale. Tuliona namna ambavyo kuna stadium ambavyo mfalme akiwa amefurahi anaita warembo na michezo na vyote vinafanyika. Akiwa amekasirikia walokole wa Kristo ataagiza simba waje, watu wakiwa wana, yani kama viwanja gani tulivyo navyo hapa? Mkapa, nyingine Lubadanja. Hatuna Lubadanja. Mkapa na Uhuru. Kuna watu sio washabiki wa Yanga na Simba. Bwana asifiwe. Lakini mfalme akiwa amefurahi, lakini wakiwa wanataka kuadhibu wa Kristo, wanaachilia simba, wanawatafuna watu wako pale wanaangalia. Lakini pia hapo hapo kuna matrench yale ambayo yamechongwa yanaenda hadi baharini. Wafungwa kina Paulo ndiko walikopita wakipelekwa bandarini. Huku ndiko huyu mkuu Herode mkuu alikaa na kumiliki. Luka sura ya 3 ule mstari wa kwanza, Matendo 1:8 utaona. Sasa Herode alijenga pia mji mwingine katika eneo la Samaria, na mji ule akauita Sebaseti. Hebu sikia kilichotokea wakati Yesu ananyanyuka, anakuja katika Samaria au katika dunia akihubiri, anapita eneo la maadui linaloitwa Samaria. Samaria. Ukisikia Samaria, si jina, si watu ambao walikuwa marafiki kwa Wayahudi. Kumbuka ugomvi uliokuwepo. Yesu alipotokeza alikaa Samaria siku mbili na akahubiri Injili na Wasamaria wengi wakaamini. Yohana 4:3 hadi 5. Yohana 4:3 hadi 5. Myahudi Yesu anaenda kukaa Samaria, mahali ambako Wayahudi hawapapendi hata kidogo. Lakini Yesu anaingia huko, anaingia sijui ilikuwa kwenye loji, sijui alikaribishwa kwenye geto mahali au sijui namna gani, lakini Yesu siku mbili yuko Samaria kwa watu ambao hawampendi. Ndugu zangu, kuna nini ambacho Yesu anazungumzia tunapozungumzia juu ya tunda la Roho Mtakatifu? Yesu anatufundisha kuna kitu mahali hapa ya kwamba si Wasamaria wote waliokuwa na hasira na Wayahudi. Si watu wote tunaodhani wanapinga Injili, wanatuchukia, kwamba ni watu wote. Si ukoo wote wanakuchukia. Haleluya. Sio ofisi yote wanakuchukia.
Wako watu ambao Yesu amewaweka, amewakusudia, walimpokea, akala kwao, akalala kwao, akahubiri injili kwao. Sio watu wote. Yesu anazungumzia Wasamaria walio na upendo. Wako Wasamaria waliokuwa na upendo, wako Wasamaria walikuwa na wema, wako Wasamaria walikuwa na shukurani, kama huyu Msamaria anayerudi kutoa shukurani kwa Bwana Yesu. Hebu sikiliza, wako watu ambao ni wapagani wa kufuta, wapagani wa kutupwa, radical paganism, ambao hata dini yao inawezekana ni ya kipagani, lakini hawa watu wanaweza kuwazidi wana CCT au wa Pentekosti au wa Katoliki au wa Sabato ambao tunaaminika sisi ni Wakristo kwa kutenda wema, kwa kuwa na shukurani, kwa kuwa na maisha ambayo yanaonyesha nidhamu, upendo, wema, shukurani. Si wote waniitao Bwana Bwana watakaofanya nini? Watakaorithi uzima wa milele. Tunaweza kuwa na wewe uko hapa, mnaweza kuwa na mimi niko hapa, lakini maisha unayo ya portray kwetu, hata tunajiuliza hivi kweli Roho Mtakatifu yuko huku? Tunaweza kuwa ofisi moja, tunaweza kuwa kabila moja, tunaweza kuwa wa CCT wote, lakini si wote wenye shukurani, si wote wenye wema, si wote wenye upendo. Yesu anatuonyesha picha ya kwamba hata yule aliyekutakia mabaya, aliyekuombea usifanikiwe, anayetamani akuue au ufe, unaweza ukaingia kwake ukala na ukalala. Samaria, umseme kwa Myahudi, atatema mate alafu ndo aende akasukutue. Asubuhi nimeuliza ibada ya kwanza, injili zetu tunazoenda wana USSF, wana kwaya kuu, tunasikia tu barua inakuja kwa pastor. Pastor, we are requesting, we are going somewhere, tunaenda. Sijawahi kuona barua inaniomba au inaomba baraza, kwaya kuu inataka kwenda Uarabuni, kwenda kuingia huko kwa watu ambao tunadhani ni wakorofi, hawatupendi. Sijawahi kuona barua hiyo, twende kwa wale wa communisti ambao wanachinja. Yani tutafurahi siku moja kwaya inaenda watu 50, wanarudi 45, watano wako wapi? Wamechinjwa. Tunashangilia wafia dini. Ai! Bwana asifiwe. Au tunasikia kabisa kuna eneo ambalo ni wachawi, yani ukifika eneo lile huko ndiko tunaomba, jamani twendeni. Lakini utastukia tu Tabora, wapi, wapi kwingine mnaogopa kusema, Morogoro. Bwana asifiwe. Wapi? Mburu, Manyara. Hebu sikia, Yesu anatufundisha sio tu misheni, lakini hao kwa watu ambao wanaitwa majirani. Wakati unaanza kunyanyua ule msingi, walivyokucheka, walivyokudharau, walivyokunenea mabaya kwa watoto, wazazi, watu. Wakati unasoma unajua kabisa kuna ukuta mahali ulijengeka kwa watu fulani ambao walitaka hata ufe, yani walitaka hata usifanikiwe. Wasamaria wanaposikika kwa Wayahudi si kitu kidogo wala rahisi. Kanisani leo kuna watu ambao wametufanyia mabaya. Yesu anatufundisha tunda la Roho Mtakatifu ni kwamba sio tunda tu la kusema uwapatie watu hiki, lakini Roho Mtakatifu anatufundisha leo hao maadui, hao majirani ambao mmejengeana kuta kiasi kwamba hata bata hawajuani, Kuku hawajuani, hata aina za magari mnayoendesha hamjuani. Mara moja kwa mwaka kuonana labda ni kwenye kona fulani, ni kama ile jirani, ni kama kwa sababu kuna ukuta. Yesu anasema you can extend mguu wako kwenda kwa Msamaria. Wangapi maadui zetu tunawaombea wafe? Yani wafe. Yani wakifa naweza nikafanikiwa hata nikalipa tiketi ya ndege niende kwenye lile kaburi. Nikifika hapo ninacheza reggae, nacheza Kwa sababu adui ameondoka. Yesu anatuambia tunda la Roho Mtakatifu sio kunena kwa lugha tu, ndugu zangu, sio kukariri mambo tunayoyajua, lakini Roho Mtakatifu anatuelekeza vitu kadhaa hapa vigumu, lakini lazima tuvimeze. Twende Samaria kwa yule aliyekurogea watoto, ukajua kabisa huyu mtu amenifanyia mabaya, aliyekunenea hata inawezekana mahusiano yako yakaharibika. Huyo huyo unaenda kwa Msamaria, unalala, unakunywa. By the way, let me tell you something here today. Kama umeinama niangazie macho huku. Bwana asifiwe. Maisha yetu tuliyo nayo, uhai wetu uko mikononi mwa Mungu, sio mwa adui. Si kama unanielewa. Uhai wetu uko mikononi mwa Mungu, sio mwa adui. Kama adui atapitisha jambo lake na yeye akajidai ya kwamba amefanikiwa, sio yeye. Inawezekana Mungu ameamua kuite kupitia hiyo njia aliyopitia. Kwa hivyo usije ukafika mahali unaanza, yani mimi kule nyumbani hata siwezi kwenda kutembelea, yani huwa natokeza tu kimachale machale, yani namna hii. Acha nikwambie, ukiwa na huyu Yesu, tembea kwa hao wa Samaria, waambie mlikusudia kuniloga, nipo ninadunda, maana ninaye Yesu. Mlikusudia nifukuzwe shule, mlikusudia ndoa yangu iharibike, nipo ninaendelea. Mlikusudia biashara yangu iharibike, nipo ninaendelea kuagiza bidhaa. Sema amen. Bwana asifiwe. Wasamaria, Yesu anataka twende. Hebu sikia, Yesu alipofufuka, Yesu alipofufuka, Yesu alipofufuka, jamaa ametoka kaburini, amekutana na wanafunzi wake Galilaya, akasema nimepewa mamlaka yote mbinguni, na akawaambia enendeni ulimwenguni kote mkaihubiri Injili na kubatiza na kufanya na yale. Halafu akasema msisahau kwenda Samaria. Yaani Yesu alisema purposely, msisahau kwenda Samaria. Yesu anawaambia huko ni maadui zetu, lakini mimi nimelala huko siku mbili. Lakini sikia, lakini hao wa Samaria wanamuhitaji Yesu. Kwa hivyo msikae Yerusalemu, hata kama watawatandika, watawaburuta, nendeni Samaria, maana hamkuja kuota duniani, lazima muihubiri Injili. Tunda la Roho Mtakatifu ni pana, sio tu yale tunayoyajua, lakini kuextend miguu yetu na kwenda kwa watu ambao tunadhani ni maadui. Filipo na baadhi ya Wakristo wengine walifanya hivyo. Ndugu zangu, nasi tufanye hivyo. Tufanye hivyo. Wakaona matokeo makubwa. Matendo sura ya kwanza mstari wa 8. Yesu amesema, lakini pia Matendo ya Mitume sura ya 8 ule mstari wa kwanza, mstari wa 4 na wa 6 pia. Ukisoma pia Matendo ya Mitume 25 yote, utaona walivyoingia Samaria. Yaani kula ambako hali ya hewa ilikuwa mbaya. Hebu sikia, yalifanyika hayo. Mtu wa Mungu, nataka kusema hivi, Roho Mtakatifu sio wa kuzoelea, sio wa kukariri namna ambavyo anaoperate. Kuna watu tumekariri, yani hata ile namna ya Roho Mtakatifu tunaposikia, hata leo inawezekana ndani yako ulikuwa unawaza, yani somo la Roho Mtakatifu, wema hivi hivi, lakini kuna kitu Roho Mtakatifu Ana namna yake ya kutuelekeza. Hebu sikia, wakoma hawa waliponywa. Mfano wa pili na wa mwisho, Wafalme wa Pili sura ya 5 ule mstari wa 9 hadi wa 16. Wafalme wa Pili 5:9 hadi 16. Lakini katika usomaji mzuri tuanzie mstari wa 8. Inasema hivi: ikawa Elisha yule mtu wa Mungu aliposikia kwamba mfalme wa Israeli ameyararua mavazi yake, ndipo akatuma mtu kwa mfalme akisema, mbona umeyararua mavazi yako? Na aje sasa kwangu mimi, naye atajua ya kuwa yuko nabii katika Israeli. Basi Naaman akaja na farasi wake na magari yake, akasimama mlangoni pa nyumba ya Elisha. Naye Elisha akampelekea mjumbe akisema, enenda ukaoge katika Yorodani mara 7, na nyama ya mwili wako itakurudia, nawe utakuwa safi. Lakini Naamani akakasirika, akaondoka, akasema, tazama, nalidhania bila shaka atatoka kwangu na kusimama na kuomba kwa jina la Bwana Mungu wake na kupitisha mkono wake mahali penye ugonjwa na kuniponya mimi mwenye ukoma. Je, Abana na Fapari, mito ya Dameski, si bora kuliko maji yote ya Israeli? Je, siwezi kujiosha ndani yake na kuwa safi? Akageuka akaondoka kwa hasira. Watumishi wake wakamkaribia, wakamwambia, wakasema, baba yangu, kama yule nabii angalikuambia kutenda jambo kubwa, usingalilitenda? Je, si zaidi basi akikuambia ujioshe uwe safi? Ndipo akashuka akajichovya mara 7 katika Yorodani, sawa sawa na neno lake juu yule mtu wa Mungu. Nayo nyama ya mwili wake ikarudi ikawa kama nyama ya mwili wa mtoto mchanga, akawa safi. Akamrudia yule mtu wa Mungu, yeye na mafuatano mkutano yake yote. Akaja akasimama mbele yake akasema, sasa tazama, najua ya kwamba hakuna Mungu duniani mwote ila katika Israeli. Basi nakuomba upokee mbaraka kwa mtumwa wako. Lakini akasema, kama Bwana aishivyo, ambaye nimesimama mbele yake, sipokei kitu. Bwana asifiwe. Jambo ambalo nataka kumalizia kuzungumza hapa, wale wakoma waliponywa wakarudi kushukuru. Waliorudi ni mmoja, wengine waliendelea. Tunakutana na mkoma mwingine hapa. Yeye pamoja na kuwa mkoma, ugonjwa huu ulikuwa ukimnyima raha. Kilichomfanya abaki kwenye jeshi la Shamu, kilichomfanya abaki peke yake ni ile akili, skills, ile neema aliyokuwa nayo huyu bwana Naaman ya kupanga vita yoyote akapigana na akashinda. Haikuwa suti zake wala chochote au pesa yake au elimu yake. Angekuwa ni mtu wa kushindwa katika vita asingekuwepo. Mfalme alimuhifadhi Ben-Hadadi, alimuhifadhi akasema siwezi nikamwachilia. Lakini huyu ndugu alikuwa na shida. Sasa kilichotokea, mnakumbuka Naamani kwenda kule alisaidiwa na msichana wa kazi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Msichana wa kazi akashauri, sio bibi yake, siko Kenya hapa. Akashauri mke wake, yule binti akamshauri bosi wake, mke wa Naamani.
Naamani akajikuta ameomba ruhusa kwa bosi wake, akaruhusiwa, akaenda na majeshi. Walipofika kwa Elisha, Naamani na kama wengine wetu tulioko hapa tumekariri wengine, sikiliza, kwamba nisipoenda kwa mchungaji Rubadanja au mchungaji Restituta au mwombaji fulani, asiponiwekea mikono huyo sio wa kiroho. Au kama niko kwenye ibada fulani sijanena kwa lugha au hatujanena kwa lugha, basi hiyo sio kanisa. Kama niko mahali fulani kuna watu waliokariri mambo ya kiroho. Naamani akamwendea, inawezekana alikuwa amesikia ya kwamba huwa wanaombewa. Alipofika akaambiwa hata hakuonana na yule mtumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu akatoa tu maelekezo ambayo ni marahisi sana. Akawaambia wasaidizi wa mfanyakazi wake, mwambie Naamani akajichovye kwenye mto Yordani. Mkuu wa majeshi ana magwanda yale, mavazi yale, alafu akigeuka tu namna hii, askari ameshageuka, labda anajua kuna, akifanya hivi, akikohoa, kuna watu wanatafutana. Alafu anaambiwa akajichovye kwanza, na yeye akaanza kujikagua. Inawezekanaje? Yaani mimi. Sikiliza, kuna kitu mahali hapa, kuna chakula cha Bwana mahali hapa, kuna mtu atapona mahali hapa. Sikiliza, tunapomwendea Mungu sio swala la kwenda na status zetu. Tunapomwendea Mungu sio swala la kwenda na utajiri au PhD zetu, masters zetu, bachelor zetu, diploma zetu, chochote tulicho nacho. Tunapokwenda mbele za Bwana, na unfortunately tuna watu wengi mpaka leo hata makanisani wanataka watambulikane na elimu walizonazo. Hata wengine wanatishia wachungaji na wengine wanatishia mabaraza na kusema hamnijui, hamnijui, hamjanitambua, mnajua mimi ni nani? Naamani anatupa picha ya ajabu sana. Lakini pia anatupa picha ya watu waliomzoelea Roho Mtakatifu. Wamekariri kwamba lazima uende kwa nabii fulani akakuwekelee mikono, akupe na maji, akupe na nguo. Sawa sawa. Tuna watu ambao wana mazingira ya namna hii. Mfalme alikuwa amepata shida, anayeitwa mfalme huyu wa Israeli, Yoram. Hebu sikia nini kilichokuwa kinaendelea mahali hapa. Kuna kashule kengine hapa. Nabii hakuwa kwenye moyo wa mfalme. Nabii Elisha hakuwa kwenye moyo wa mfalme. Wakati kizaazaa hiki kinatokea, mfalme aliposikia Ben-Hadad ameandika barua na Naamani amekuja, aliyararua mavazi yake. Kwa nini aliyararua? Kwamba kuna uchokozi umetafutwa hapa. Huyu bwana anataka tupigane tu. Elisha anajua kinachoendelea katika ulimwengu wa roho, lakini mfalme anaanza kupata shida. Wanasaikolojia kuna maneno makali wanayatumia, akawa na great anxiety, yani akawa na wasiwasi uliopindukia ambao unaweza kujiuliza sasa hapa sijui kuna nini kimetokea. Huyu mfalme, sikiliza, aliyekuwa hamthamini, hajamweka moyoni mwake, kumbe ndiye aliyekuwa na suluhisho. Kuna watu mnadharau wachungaji wenu wanaowalea, mnathamini matapeli na wachungaji wengine ambao hawawalei, hao ndio mnaowathamini. Ukimwona mchungaji Restituta ni kama kapi fulani hivi, ukimwona Lubadanja ni kama vile kikaragosi fulani hivi. Mfalme alikuwa hamthamini Elisha. Lakini nikiwa nazungumza hivi, kuna watu mna namba za wachungaji maelfu.
Tena hata kama kuna jambo, hao ndio mnaowajua, hao ndio wanaotambulikana hata kuwatabiria na kufanya hivi. Huko ndiko zaka zinapelekwa, huko ndiko maombi kabla mtu hajalala. Sasa nataka kukutamkia, ninamuona pepo anapita hapo, jifunike leo namna hii, leo ugeukie hivi, leo hakuna seksi, kesho iwe hivi, kesho kuna mambo haya. Yani hao ndio wanatoa directions za maisha. Nisikilize, kama unadharau pasta wako na una pasta mwingine, ndicho hiki. Mfalme wa Israeli moyoni mwake Elisha alikuwa amemwondoa, ni kajamaa tu. Unajua kwa nini alikuwa amemwondoa? Ni mtu aliyekuwa anapinga mambo yake mabaya. Ni mtu anayepinga mambo yake. Mimi kama nakemea ulevi utanichukia, lazima hutaniweka moyoni. Machungaji mengine yanataka kulifanya kanisa lote eti liokoke. Sisi hatuokoki. Kama hauokoki ni jehanamu. Eti mnataka kanisa lote liwe la walokole. Walokole ndo wataenda mbinguni. Acha nikwambie. Bwana asifiwe. Kama mwenyekiti wako wa kwaya hayuko kwenye moyo, hiyo kwaya itakuwa kwaya kweli? Kama mwenyekiti wa baraza hayuko moyoni mwako, kuna mambo ambayo kwa mfalme huyu ndo kilichotokea. Lakini ilifika mahali, acha nikwambie, kuna wakati ambao tunakuwa ni wa thamani. Acha yakupate. Sikuombei yakupate, lakini I'm telling you, kuna nyakati mfalme akaambiwa usipate shida, hiyo dawa ya huyo mtu iko huku. Naamani akapelekwa. Alipopelekwa akapewa uponyaji. Uponyaji ule ulimgharimu. Ulimgharimu kwamba alitaka kuleta usomi wake, madaraka yake hata kwenye vitu vya rohoni. Roho Mtakatifu hazoelewi. Roho Mtakatifu hawezi akapelekwa pelekwa, ana namna yake pareti. Kuna watu wengine Mungu anawapa maelekezo hata kwenye biashara zenu, kwenye ndoa zenu, kwenye maisha yenu. Kuna watu hamtaki kumsikiliza Mungu, anaweza akatumia watu ambao hawadhani, na wako watu wamevuruga ndoa zao, biashara zao kwa kusikiliza vikaragosi wengine ambao hawakutakii mema. Nisikilize baba na mama, kaa vizuri kwa Yesu, maana yeye atakuwa pamoja nawe, atakusaidia katika maisha yako. Elisha alipogundua wasiwasi wa mfalme, barua ile akamwambia usipate shida, uponyaji ukatendeka. Nataka kumaliza kwa kusema hivi, uponyaji wa Naamani haukuwa kwenye yale maji, sikiliza, ya mto Yorodani. Ukienda kibinadamu, kuna mahujaji mko hapa, tulifika hapo hako kamto. Ukiambiwa uoge humo unajiuliza, kwani bichi za Dar es Salaam zipo? Si afadhali nikaogelee kule, maji ambayo si machafu. Pala alipoambiwa Naamani aingie ajichovye maeneo hayo, acha kule milima ya Hermon maji mazuri, lakini huku alikoambiwa machafu. Hebu sikia, pamoja na mazingira ambayo wewe unayaona ni kama sio rafiki kwako, Mungu anapotoa maelekezo msikilize. Ana nafasi. Roho Mtakatifu anakuja kwa namna ya kipekee. Kwa hivyo uponyaji wa Naamani haukuwa kwenye maji, ulikuwa katika imani yenye utii baada ya kusaidiwa katika ahadi za Mungu kupitia nabii wa Mungu. Heshimu nabii wa Mungu, heshimu mtumishi wa Mungu. Ninachozungumzia hapa sio ile ya kutangatanga, uko kwa nabii fulani, uko kwa mchungaji fulani, uko mahali pale, uko mahali pale, mpaka kuna mahali pengine watu inawezekana mko hapa mmeombewa, ndo wale wengine picha tu zimewaficha ficha, mnakanyagwa migongoni, nabii anapita juu. Picha zingine unaona nabii amelala juu ya mwanamke eti anamwombea. Ujinga ambao Na watu wengine wanasema tuache niende CCT huko nimejiandikisha tu ili mambo yakitokea angalau nipate watu ambao niko nao, lakini si mahali ambapo anathamini ya kwamba kuna kisima cha mambo ya rohoni. But I'm telling you, tumejipanga kukusuhudia, kukwambia uweza uzuri wa Yesu anavyobadilisha. Yeye ni jana, leo na hata milele. Watu watapona, watu wataokoka, watu watabadilika, watu watainuliwa. Kama sio wewe, ni yule anayeamini. Sema amen. Simama tuombe.